Kwa nini liwe jukumu la wananchi? Haya, ngoja tena. Hiyo hospitali iliyodondoka ilijengwa na nani?
Ilijengwa kwa mtaratibu ule wa wananchi kushirikiana na serikali.
Mzee?
Ilikuwa ni programu ambayo serikali kupitia programu ya TASAF.
Kwa nyinyi kwenye manispaa au halmashauri ya Pangani ni mpaka wananchi waugue waanze kuchangishana pesa ndio muende mnasema mnawachangia.
Ndio.
Wananchi wanawachangia nyinyi au kwani hizo pesa mnazowachangia mnatoa wapi? Ni zenu hizo sasa wananchi.
Ni za wananchi.
Sasa unasemaje unawachangia wananchi? Yaani pesa ya wananchi wanaolipa kodi na ushuru kwenye masoko unaibadilishaje kusema eti tunawachangia? Wewe pale halmashauri ni hela yako hiyo? Ni si hao watu. Sasa unawachangiaje? Mwenyekiti wa halmashauri yuko wapi? Huu mwaka huu tafuteni pesa kokote kule. Hiyo hospitali hiyo, hicho kituo cha afya, hiyo zahanati hiyo, ndani ya huu mwaka ijengwe na ifunguliwe, wananchi wapate huduma. Sasa mkurugenzi, usiposimamia hilo, anza kupaki mizigo yako.
Nitasimamia.
Usitaafu kabla wakati, sababu umri wako ni mtu mzima.
Nitasimamia mheshimiwa.
Hamwezi kuwa wananchi mnasema tutawachangia, tutawachangia. Kwenye sekta ya afya Dr. Samia kafanya kazi kubwa sana na kaleta kila aina ya vifaa. Hatuwezi kuwa na wananchi wa hali ya chini huku wanatembea kilomita 7 hata barabara yenyewe haijakamilika. We mama mjamzito atembee kilomita 7 anaenda kutafuta kliniki, ataenda kweli huyo? Akipata tatizo usiku, uchungu kiwai, anaenda wapi? Si anajifungulia njiani? Bana, tumeelewana mzee mwenyekiti?
Tumeelewana.
Na wewe bahati nzuri kikao chako kinaishia kwa mwenyekiti wa mkoa. Tutakata jina. CCM oye! Tumekubaliana na maelekezo ya mwenyekiti wa chama taifa, madiwani, wabunge na wawakilishi tutawapima kwa kazi walizofanya kwa wananchi na wala sio kugawa kanga na pesa wakati wa uchaguzi. Chama hiki kinaweza kuchukiwa kwa sababu tu tuliowapa dhamana ya kufanya kazi hawaifanyi. Hakuna mtu mwenye ugomvi na CCM. Lakini CCM au wananchi hawaelewi kama kuna mkurugenzi hajui kama ni wajibu wake kujenga kituo cha afya au zahanati. Yeye anaamini anawachangia, anatoa wapi pesa yeye? Si ni kodi zenu, si ni ushuru wenu? Eti nyinyi mchange huku alafu mkimpelekea na zile za kwenu anasema nawachangia. Sio CCM ya Samia. Jambo la pili, nitafuteni waziri au naibu waziri wa kazi ajira. Kama kuna mtu ana simu hapo nitafutieni, nataka nimalize naye jambo hapo la wafanyakazi wa Mkonge. Tumeambiwa ya kwamba hapa tulipo nyinyi ndio waasisi wa Mkonge. Mkonge umeanzia hapa na ukaenda kwenye wilaya zingine, ukaenda kwenye mikoa mingine na hatimaye ukaenda kwenye nchi zingine. Lakini mheshimiwa mbunge ameniambia asilimia kubwa ya wafanyakazi wa Mkonge ambao ndio wanapangani wananyanyasika. Sasa hapa mmempata huyo naibu waziri au waziri?
Halo?
Halo mkuu.
Habari? Basi. Habari za huko?
Salama Mheshimiwa Mwenezi.
Niko Tanga.
Habari ya majukumu? Ndiyo mkuu.
Asante, niko Tanga eneo la Pangani
Ndiyo mheshimiwa.
kwa Mheshimiwa Aweso hapa.
Naam Mheshimiwa Comrade.
Asili ya mkonge ni Pangani.
Ndiyo.
Na wanapangani wana kila sababu ya kunufaika na mkonge ambao pia ni chanzo cha kipato kikubwa kwa taifa letu kwa maana ya kuongeza kodi.
Sahihi mheshimiwa.
Lakini bahati mbaya wanapangani wanateseka, hasa wafanyakazi wa hawa ndugu zetu wanaosimamia na kufanya shughuli za mkonge.
Ndiyo mkuu.
Uko wapi sasa hivi?
Mimi niko mikoani na ziara, tunaendelea kuchapa kazi, lakini nasubiri maelekezo yako.
Basi wewe uko mkoani, nyanyuka leo siku ya Jumamosi, kesho Jumapili, Jumatatu nataka ufanye kikao na wafanyakazi wote wa mkonge hapa Pangani ukiwa na mbunge Aweso.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo Mheshimiwa Mwenezi, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni serikali ya mbio, serikali ya mchaka mchaka kuleta maendeleo kwa Watanzania na ni serikali ya haki. Wewe ni chama, umezungumza kwa niaba ya chama na sisi tunawajibika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nimepokea maagizo hayo na nitatekeleza mara moja.
Nakutakia kila la heri.
Asante sana mheshimiwa, kazi njema, wasalimia wananchi wa Pangani. Lakini katika hilo nikupe confidence Mheshimiwa Mwenezi kwamba katika ofisi ya Waziri Mkuu kwenye masuala ya kazi tunawajibika kuhakikisha wananchi wanafanya kazi za staha, haki zao zinalindwa na maslahi yao yanapatikana kwa wakati. Na mshahara tumeshatengeneza kima cha chini cha mshahara. Takuja kuangalia utekelezaji huko Tanga kama ile amri ya kima cha chini cha mshahara inafatwa, mazingira rafiki ya kufanya kazi, lakini pia mishahara ya kulipwa kwa wakati pamoja na michango yao kwenda kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Hayo yote ni maeneo ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa fedha nyingi na tumekuwa tukitekeleza vizuri sana. Kwa hiyo wananchi wa Tanga, kama kumekuwa na hiyo changamoto, nakumbuka Mheshimiwa mbunge aliwahi kuniambia sasa wakati umewadia, umeshatumbua jipu, nitafika kwa ajili ya kazi hiyo, Mheshimiwa mwenezi wetu wa chama taifa.
Asante sana, tunakushukuru. Tapata mrejesho Jumatatu. CCM oye! Haya, jambo la tatu. Au mnataka hadithi? Mnataka hadithi? Nimeongea na waziri wa ujenzi. Barabara hizi kilomita 50 kwa upande wa Tanga Pangani, na ukijumuisha tunapata kilomita karibia 256 mpaka kufika Bagamoyo. Zinabeba daraja, zinapita maeneo mengi kama Sadani, kuanzia Bweni kwa upande wa nyinyi mlioko hapa. Tumekubaliana waziri aweke macho yake yote. Na bahati nzuri wakati nimetangaza ziara ya mikoa 20 nilimwambia nitapita Tanga. Na waziri huyo kwa unyenyekevu mkubwa alikuja mahala hapa. Na tayari alipomwambia Dr. Samia mwenyekiti wetu wa chama akalizia ameshatoa bilioni 6.5. Na ndio maana muona mkandarasi anaendelea na kazi. Jambo la nne, mna jambo la utalii. Nimefarijika sana kuona jitihada zilizofanywa na mbunge wenu. Na kwa kweli wanapangani mna kila sababu ya kujivunia mbunge wenu. Mbunge wenu huyu ana unyenyekevu wa hali ya juu sana. Ni miongoni mwa mawaziri ambao hata nikiulizwa na mwenyekiti wa chama taifa, nani unamuona ni sehemu ya wasaidizi wangu wanaongeza mchango wao wa mimi kunipatia kura 2025, Aweso ni miongoni mwao. Na unyenyekevu wake unatokana na malezi yenu, Unyenyekevu wake unatokana na miongozi ya viongozi wa dini. Unyenyekevu wake ndio msingi wa mafanikio ya Pangani. Mbunge wenu hana sehemu ambayo akienda akigonga hodi akaomba atanyimwa. Sina maana hiyo, lakini CCM oye! Hakuna mahala akienda atakataliwa. Sio hiyo hiyo maana, mimi na maana nyingine. Kwa sababu moja kubwa, ni kijana mnyenyekevu. Pale panapowezekana anasema panawezekana. Pale ambapo kuna changamoto atasema ukweli juu ya zile changamoto. Katika yeye ningeomba mambo matatu. Moja, muombeeni. Kwa kuwa wizara yake imebeba uhai wa taifa letu. Maji ni uhai. Maji ni uchumi. Maji ni afya. Kwa kabeba wizara ambayo yakitindika tu maji watu wanapata shida. Ndio maana unaona kuna watu wengine wanaingia kwenye milipuko ya magonjwa kwa sababu ya uhaba wa nini? Maji salama na safi. Lakini pia ndio uchumi wetu, kwa kuwa shughuli za maji zinafanywa kina mama mnataabika. Lakini kama nilivyosema, uhai. Na ndio maana usipokunywa maji hata kwenye mambo ya afya, kichwa kinakuuma, watakwambia kunywa maji. Kwa la kwanza muombeeni. Lakini la pili, mlindeni. Tuna tabia ya kuwabeza watu wazuri. Tuna tabia ya kuwakatisha tamaa watu wanaofanya vizuri. Ninaomba kwa unyenyekevu mkubwa, mlindeni mtoto wenu. Mlindeni kwa dua, mlindeni kwa maneno, lakini pia mumulinde kwa kumsemea vizuri. Jambo la tatu kwa kijana wenu, popote pale ninapokutana na tatizo la maji, nikimwambia anachukua hatua haraka. Amefanya hivyo Katoro na Buseresere. Hata leo tulikuwa pale Mkata pale, tumeacha pale mainjinia wanashughulika usiku na mchana. Chama kinataka maji yapatikane. Ukiwa na wasaidizi wazuri utafanya vizuri. Dr. Samia Suluhu Hassan ana sababu ya kujivunia Aweso kama moja ya wasaidizi wazuri wanaomfanya awatue wakina mama ndoo kichwani. Kwa nimeona nilisema hilo ili muelewe ya kwamba pamoja na kwamba anahangaikia maji, lakini pia amekuwa kichocheo kikubwa cha kuhakikisha Pangani inakuwa kitovu cha utalii wa Tanga. Hebu ona pale wanapotengeneza sehemu ya kupaki boti. Manake hapa mtawachukua watu kwenda Zanzibar haizidi saa moja. Kwa hiyo mtu wa Kilimanjaro, Arusha, Manyara anataka kwenda Zanzibar, hana haja ya kwenda mpaka Dar es Salaam. Anakuja na gari yake, anapaki, anaingia kwenye boti, anaingia Zanzibar. Lakini watalii wanaotoka Zanzibar watakwenda Saadani, watakuja Tanga, wataenjoy hapa Pangani, wataenda. Huyu anamsemea vizuri Dr. Samia, lakini pia anawasemea vizuri nyinyi. Ninaomba sana mumlinde. CCM oye! La tano, wananchi. Nimeona kakaangu mmoja alisimama hapa, sikaenda wapi? Mpeni microphone. Na kama kuna watu wengine watatu wanne wenye changamoto yoyote ile, tunamalizana hapa hapa.